Sasa tupo nyumbani kwa aliyekuwa waziri mkuu wa awamu ya pili, Mzee Malecela, ambaye naye atamwelezea jinsi gani alivyomfahamu marehemu.
Mimi nimemfahamu Mheshimiwa Mkapa kabla hata ya uhuru, kwenye miaka ya nadhani mwaka 60 au 61. Yeye katika kazi ya utumishi wa serikali alianzia hapa Dodoma, na kwa hiyo nikimwona, na wakati huo na mimi sikukaa sana Dodoma, nikaenda Mbeya kuanza kazi. Baada ya hapo tumekuwa tukikutana naye katika sehemu nyingi sana za kazi. Kwa mfano, wakati fulani tukawa wote kwenye ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, kwenda kwenye balozi zetu, ambapo Mkapa alifanya vizuri sana. Na baada ya hapo tukaja kukutana tena kama mawaziri katika awamu ya serikali ya kwanza ya rais wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na baada ya hapo hata kwenye serikali ya Mwinyi tulifanya kazi pamoja kama mawaziri. Kwa hiyo hizi ndizo sehemu mbalimbali ambazo nimemfahamu Mkapa. Lakini nimekuja kumfahamu zaidi alipochaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambacho sisi wenyewe wenye chama tungependa kila siku kiitwe chama tawala. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa chama tawala, mimi nikawa makamu wake wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 10. Na katika umakamo huo ni kweli nilikuja karibu naye nyakati kwa nyakati kwa wakati. Sasa nije kwenye neno la msingi. Mimi nitamkumbuka Mkapa na ningependa Watanzania tumkumbuke hivyo, kwamba ndiye aliyeiongoza nchi hii katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ndiye aliyeiongoza nchi hii ya watu kuandikisha vyama vyao wakati tumeingia kwenye sera ya vyama vingi. Na ninasema hivyo kwa sababu jambo hili la kuwa na vyama vingi lilipoingia katika bara la Afrika lilileta matatizo mahali. Kuna mahali walikuwa hawataki vyama vingi, lakini hali ya wakati ikawalazimisha kufanya hivyo. Lakini sisi wa Tanzania tuliona nini kinakuja na tukajitayarisha vizuri, na ndiyo sababu mpaka leo Tanzania tunaendelea kuwa nchi ya amani yenye uongozi thabiti chini ya vyama vingi. Na katika hivi vyama vingi, ninarudia kusema kwamba rais wa kwanza kufanya uchaguzi wa nchi nzima na vyama vingi alikuwa ni Mkapa. Kwa hiyo alituwekea misingi ya namna wa Tanzania tutakavyoendelea kushindana kwa vyama vingi bila kuwa na ugomvi, kushindana kwa vyama vingi bila kuwa na matusi, na misingi ya kisheria ya uchaguzi wa vyama vingi iliwekwa wakati wa Mkapa. Kwa hiyo tunaweza kumkumbuka sana kwamba alituwekea misingi mizuri ambayo mpaka leo Watanzania bado tunakwenda na siasa ya vyama vingi, Tunabishana lakini hatupigani. Tunabishana lakini kwa sera na kwa hoja, bila ya watu kuanza kuleta fujo katika nchi. Tuelewe kwamba sisi wa Tanzania tukiwa katika hali hii, na ambayo hata leo wakati akitangaza kifo cha Mheshimiwa Mkapa, rais wetu amejitahidi kutuita Watanzania tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwa na upendano.